Utakapoona unatumwa tumwa sana kutumikia mambo ya dini yake Allah, mpaka umekuwa mtumwa kwenye mambo hayo, unatumwa tumwa tu hivi, hey bwana fanya hivi. Watu ndugu zangu haachwi kabisa, mpaka mwenyewe anachoka. Wewe bwana wewe, mwingine wewe bwana wewe, wewe bwana, bwana anapelekeshwa huko, anapelekeshwa mpaka kuna watu wengine labda wanaona ni wapumbavu. Huyu jamaa mbona tumwa tumwa tu kwa mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutumikia dini ya Mungu kwenye hili, kwenye lile, kwenye lile, kwenye lile, anatumika. Ngoja mfano mdogo. Unapokuwa wewe umelala na ukahisi unahitaji kuvuta shuka, halafu ukaona kuna mja wa Mungu anakuita hayya ala sala, as-salatu khairun minan naum. Si amewahi kuamka kabla yako wewe? Ndivyo sivyo? Kitu gani kimemsukuma huyo ameamka, wengine wamelala, mpaka anawaambia as-salatu khairun minan naum? Allah amempenda. Tuko vizuri? Usije ukafikiria labda ninapopiga hii mifano mpaka ya kitajiri tajiri. Kuna mambo ya kawaida sana. Ukijiona unatumika tumika, unatumwa tumwa kwenye mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jua kuwa Allah amekupenda. Tuko vizuri? Kwa maana hiyo, kwa msemo huu wa vipengele hivi vitatu nilivyovizungumza, nataka nifanye jumuisho kwenye hivi vitatu. Ukitaka kujiuliza, hivi nafasi yangu kwa Mungu iko wapi? Jitizame, amekuweka wapi? Sijui limeeleweka swali hili. Hivi mimi kwa Mungu na nafasi gani? Jitizame mwenye, wapi amekuweka. Kuna mtu asubuhi akiamka anawatafuta watu tu awakopeshe kwa riba, si ndio hivyo? Ndio sehemu yake aliyoko hiyo. Wewe unaionaje sehemu hiyo? Wewe watu wana shida kweli kweli, alafu wewe unawatafuta ili wakopeshe kwa riba, alafu washindwe kulipa, uwanyang'anye vitu vyao. Hiyo nafasi nzuri? Naeleweka? Ukitaka kujua nafasi yangu mimi kwa Mungu ni ipi, jitizame amekuweka wapi. Na kupigia mfano mwingine, na tusiende kwa mifano mikubwa mikubwa, imo katika jamii. Huu mwezi wa Shaabani hapa tulipokaa sisi tuna kwa Ramadhani ili wawe wacha Mungu. Ndani disco la mwisho, tangazo mazuri ya kuwavuta watu, si ndio hivyo? Atatangaza na spika ya kuwatangazia watu, ataandaa na ukumbi. Kwa hiyo hilo unalionaje nalo? Kwa hiyo ukitaka kujua nafasi yangu mimi kwa Mungu ni ipi, jitizame Mungu mwenyewe amekuweka wapi. Limeeleweka? Tunakwenda pamoja? Yaani Allah anakuweka sehemu, na ile sehemu anayokuweka mwenyewe utajijaji. Mbona nimewekwa hapa? Nikae hapa au niondoke? Pazuri, shauri yako. Hapa hapafai. Mbona Mungu umeniweka hapa, wenzangu umeweka pale? Utapata majibu kwa nini wale ameweka pale, wewe amekuweka hapa. Sio ukasema kapendelewa yule. Kwa nini yule amewekwa pale anatumikia mambo ya Allah, mimi nimewekwa hapa situmikii? Mmenivutavuta huko nyuma jamani. Bismillahirrahmanirrahim. Msinivute. Kwa hiyo tunarudia kipengele hiki, tunasema ukitaka kujua nafasi yako wewe kwa Allah ni ipi, Jitizame mwenyewe, Allah amekuweka wapi? Sawa sawa, eh? Wapi amekuweka? Mi nimewekwa na waita watu kwenda kucheza mziki. Kuna mtu mwingine Mungu amemweka anaita watu wakaswali, sikote kuita huko. Hey, angalia huyu amewekwa sehemu na huyu amewekwa sehemu. Kwa nini huyu aliwekwa hapa na wewe umewekwa hapa? Kama nafasi yako unaipenda hiyo, uendelee kuita watu wakacheze mziki, shauri yako, umechagua. Usije ukamsingizia Allah, lakini Mungu mwenyewe si ndiye aliyeniumba bwana.